Amu TV, the stories behind the scenes.
إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله والسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثر إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. وبعد، unwani ya khutba yetu ya leo tuliopewa kwenye msururu wa khutba ambazo zitatolewa misikiti yote ni Rabbi ij'al hadha albalada amina, ya Allah ujalie mji huu upate amani na usalama. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tumuombe, ud'uni astajib lakum, niombeni nitatakabalia maombi yenu. Nasalullah subhanahu wa ta'ala al-amna wassalam, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe amani na usalama. Lakini yataka tujiulize swali, huu sala amani ilikuwaje kuwaje mpaka ikakosekana kwenye hii miji yetu? Twazungumzia ile shabaka ambayo leo ipo ni katika hivi visiwa vyote kumekuwa na matatizo ya ukosefu wa amani. Tatizo hili lingekuwa ni rahisi kutatuka, ingekuwa lile kosa liko pahali pamoja, ingekuwa ni rahisi sana kutatuka hili tatizo, kwa sababu ungefuata pale pahali ambapo panaleta hii sababu, ukaziba sehemu ile, tatizo likamalizika. Lakini ni msururu wa matatizo na mkusanyiko wa matatizo ambayo yameanzia zaidi ya miaka kadhaa. Hii ni natija sasa hivi ya yale matatizo yalipoanzia. Matatizo haya yanaanza ndani ya majumba kwanza, yanaanza ndani ya majumba. Kule katika majumba watu walipoanza kuwajibika, ikawa mtoto mdogo wa grade 3 au grade 2 aweza kumwambia mzazi wake, mimi sitaki tena kusoma, mimi sitaki kwenda madrasa, mimi sitaki kwenda skuli. Pale ndipo lilipoanzia tatizo, lakini watu wakalifungia macho lile tatizo, hawakulifanyia dawa. Wale wakakua wakafikiria katika marhala kule wanapotakikana wawepo hawapo, kwa sababu watoto wadogo walikuwa waweko katika taalimu, kwenye taalimu hawapo, na huku katika maisha hawawezi kuingia katika maisha kwa sababu hawajawa ni watu wenye kubeba masuhulia, wakaingia kwenye mitego mingine. Hili ni tatizo lingine. Na sasa kule kuna tatizo kwa sababu kuna watoto ni mayatima na baba zao wako hai. Ulisikia wapi mtoto akawa yatima na baba yuko hai? Maana baba hufanya hila kabla ya kuitoa ile talaka, humtishia ule mwanamke. Na wanawake ni watu wa atifa maskini, wanapotishiwa kwamba ukitaka nikupe talaka watoto wangu mwenyewe nitawachukua, yeye hahe hoya, atachukua watoto wapeleke wapi? Hana nyumba, hana hata kijumba. Lakini ile ni hila ya ule mwanamke amwambie, watoto wangu nitabaki nao mwenyewe. Yeye alikuwa alitafuta hili. Sasa na yule kutokuwa na hikma ya kuelewa kwamba hili jukumu analolichukua ni jukumu zito na ni kubwa, akamwambia nipe talaka, lakini watoto wangu niatie mwenyewe. Akamwambia nimekupa talaka, Watoto wako wabaki nao mwenyewe, lakini usiniulize kheri wala shari. Hapa ndipo yeye alikuwa anakusudia hilo, atoke katika yale masuhulia. Sasa baba ametoka katika masuhulia, yule mwingine ambaye amebebeshwa masuhulia hana uwezo wa kubeba masuhulia yale, kwa sababu sio masuhulia yake. Atatoa wapi chakula cha kuwalisha watoto watano sita? Baba yule atatoka kwenye nyumba hii, atakwenda kuozeshwa kwingine. Tatizo lingine hili, haulizi kule kwa nini ulikata kamba, apewa mwingine, azaa watano wengine, talaka hivyo hivyo, atoka hapa sasa kule watano sita, hapa watano, kwingine watatu. Hawa wote mzazi yuko hai, lakini hawajibiki. Ndiyo tuombe dua, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qadirun ala kulli shay, lakini lazima tutatue yale matatizo ili dua ipate kutakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe wa kweli katika yale tunayoyasema na tunayoyatenda. Ukitoka kwenye matatizo haya unaingia sasa, hawa watoto wamekosa ulinzi, hawana msimamizi, baba na mama hawezi kuwafuatilizia kule nje. Nje kule kuna mitego tofauti tofauti, kila mtego ambaye ataingia ule mtoto ni janga lingine. Kuna shabaka ya wenye vipanga, na kabla ya kuingia katika vipanga kwanza lazima aingie katika mukhaddirat. Mukhadirati zauzwa katika jamii zetu kama kuuzwa paremendi, na bei yake kimoja ni shilingi 5. Mtoto akinunua za shilingi 50 tayari ashapata 20, anavibugia vyote kwa mara moja. Hizi dawa sio za kula mwanadamu mwenye akili. Hizi ni dawa apimwe mtu akili yake kuwa ni mbovu, tena apewe tembe moja kwa usimamizi wa daktari. Mtoto anavibugia vyote mara moja, tayari analipuka. Yeye anamuona mtu aliyoko mbele yake ni kama hayawani tu. Kwa hivyo yeye kumpiga mtu panga pahali popote hajali, kwa sababu hana akili. Akili ameiharibu. Na sisi twatizama wenye kuuza wale, twasali nao, pengine wengine kwenye misikiti wanakuwa kwenye safu za kwanza, na walivyo wajanja wale wanaofanya biashara hizi huhakikisha wametengeneza network ya protection, wametengeneza network ya kuwa protect watu wenye kuwalinda. Jirani lile litafanywa ihsani, wenye kupewa michele, wenye kupewa vitoweo. Wewe ukifika katika sehemu ile wauliza nani anayefanya kazi hii, hakuna mtu atatamka. Shida tulionayo kubwa, tuna hofu ya kuogopa kusema ukweli. Wajua huyu ndiye anamaliza mujtama, ndiye anamaliza umma, lakini kila mmoja aangalia shughuli yake. Amani ikiondoka, hatutoweza kuishi katika hii miji. Pale tulipofikia, kengele ya indhari tayari ishapiga kwamba jamaa, tupo katika hali ambayo hairidhishi. Tusiogope kuwa na ushujaa. Hawa wenye kuuza madrag ilikuwa wasishikwe na polisi, sisi wenyewe tuwashike, ndio tuwapeleke kule. Watapoona mujtama hautaki huu uchafu, watashindwa. Leo apelekwe ahonge, kesho apelekwe tena ahonge, kesho kutwa apelekwe tena. Hata kama alikuwa ni taikuni aina gani, atachoka mwisho wake. Lakini sasa kila mmoja, kiama chetu kisha simama sisi, kila mmoja ni rabbi nafsi nafsi. Hakuna mtu ataka kuangalia masala ya mujtama na pale unapoelekea. Na akitokea mmoja wawili wakataka kufanya juhudi za kutaka kuleta mshikamano katika jamii na kuwa na sauti moja, pia hatumpi ushirika unaotakikana, kwa sababu kuweko na mwelekeo katika jamii ni kwanza kuwe na i'tisamu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipofanya manne juu ya hali za Waarabu zilipokuwa mzuri, Aliwatajia kabla ya hapo mulikuwa vipi. Faallafa baina qulubikum, Allah akazileta zile nyoyo pamoja, ndiye kukapatikana na i'tisam. Kwa hivyo sisi yatakikana tuwe na juhudi za hali ya juu kabisa kukomboa hizi sehemu zetu, kuzitoa kwenye haya matatizo. Na matatizo haya lazima masala ya nizai katika jamii zetu tuyaondoshe, kwa sababu nizaa, ugomvi, mikao, magurupu, huu ndio msingi wa mujtamaa kukosa mwelekeo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika Qur'ani, baada ya nahi ametukataza jambo na akatueleza natija yake, ikiwa hamutafuata hii amri yangu natija itakuwa ni nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika Qur'ani, wala tanaza'u, msigombane. Mkigombana natija yake ni nini? Fatafshalu, mutafeli. Kufeli si kwenye jambo moja. Watu wakiwa na nizaa hawafeli katika jambo moja, wanafeli katika maisha yote, wanafeli katika maisha yote. Sasa kwenye majumba tunaona namna yanavyoporomoka, kwenye iktisadi hatuna chetu, katika uongozi na wakiholela. Twaelekea wapi? Twaelekea wapi? Haya ndio masuala ambayo kila mmoja wetu atakajiulize na awe mkweli katika kutafuta jawabu. Tuwe wa kweli katika kutafuta jawabu, kwa sababu tukiwa wa kweli ndio mwanzo wa kupata suluhisho ya matatizo yetu. Tuweni wa kweli katika kutafuta suluhisho, na suluhisho kubwa ni auda ila Allahi subhanahu wa ta'ala. Jana nilikuwa nimefanya survey kwenda katika ile miji ya kiajabu ajabu ambayo imejengwa kama sisi hatuna hata majina yetu. Yaani wapita katika mji waambiwa hapa, naambiwa shafika Kashmir wewe, sina pasipoti, sina visa. Mara naambiwa shafika India. Subhanallah. Kiwauliza wale watoto wadogo wauliza usoma madrasa gani? Ah, mimi somi madrasa. Kwa nini usomi madrasa? Ah, mzazi wangu hana uwezo. Mzazi wako nani? Ataja jina la mama. Hakuna mtoto amenitajia jina la baba. Kila mtoto anayemuuliza anitajia jina la mama. Hapa ndipo pahali pa tatizo la kwanza lipo tulipopuza kuwafundisha watoto wetu dini, kwa sababu dini ndio inajenga imani na imani ndio inajenga akhlaqi mzuri. Akhlaqi mzuri ndio inaweza kufanya umma kuwa umma. Hakuna shortcut. Tukasema namna tutakavyosema, lazima turudi kule turakibishe kwenye ile misingi iliyosababisha haya matatizo. Sisi twataka kujenga nyumba yenye kuishi miaka 40, lakini ile nyumba yenyewe twaweka msingi mbovu. Vipi itaishi nyumba ile? Vipi itasimama nyumba ile? Kwa hivyo tarbia ya abna ndiyo suluhisho la kwanza. Hata tukaomba kiasi gani, sisemi tusiombe, tuombeni, lakini pamoja na kuomba tutatueni yale matatizo, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema waja'alna likulli shay'in sababa, kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala amekiwekea sababu maalum kuwa kitu kile. Kwa hivyo zile sababu za kutoka haya matatizo lazima tufanye yale ambayo ni magumu yatakikana tufanye katika jamii yetu. Likiwa la kwanza baada ya kurudi kwa Mungu ni mshikamano wetu. Mshikamano wetu ndiyo nguvu zetu. Usisikie tukikubali kugawanywa, tukikubali kuingia katika makundi na mapote, tukikubali furqa, basi tujue natija ni fashal.
Wala tanaza'u fatafshalu. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hayana alaka na falsafa ya wanadamu kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia wala tanaza'u, musigombane. Mkigombana natija itakuwa ni nini? Fatafshalu watadhhaba rihukum, mutafeli na nguvu zenu zitakosekana, mutakosa nguvu. Kwa hivyo ningependa nimshukuru ndugu yetu ambaye yeye hawa watu wote waliokuja leo wamekuja kupitia juhudi zake, ndugu yetu Said Omar Sharif Sultani. Nimshukuru kwamba usivunjike moyo, nakupa kaida mbili. Ya kwanza, usikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la taqnatu min rahmatillah. Ukifanya juhudi pahali ambapo muda mrefu juhudi hii ilikosekana, haiwezekani overnight ukafaulu. Kwa hivyo usikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu na uwe na subra, kwa sababu sisi ni wazito, ni wazito sana, na huo ndio ukweli, sisi ni wazito. Tunaweza tukaiona hii ndiyo njia sisi ya kutoka katika haya matatizo ambayo yanatukabili, lakini wengine watakaa nje waangalie, kweli hawa litafaulu hili jambo ambalo wanalifikiria, badala ya kusema na mimi nishiriki angalau kwa ile sauti yangu, angalau kwa dua yangu, nikisimama usiku niseme Allahumma wahid sufufana, ya Rab, ziweke safu zetu pamoja. Huwezi kwa chochote, basi huwezi kwa dua, huwezi kwa jambo lingine, huwezi kwa dua. Jameni, tusiwe hivyo, tusiwe hivyo. Lazima tuangalie masala ya wahdatu saf, umoja wetu katika mambo yetu yote ndiyo suluhisho ya matatizo yote, matatizo ya jahal, matatizo ya fakr, matatizo ya suul iqtisad, matatizo ya faqd al-amn, matatizo yote yatatatuka tukiwa na safu moja, kwa sababu tutakuwa twazungumza lugha moja, na tukizungumza lugha moja tutaweza kufaulu. Ikhwata al-iman, yale ambayo yatakikana kuzungumzwa ni mengi, lakini mimi nitafanya khulasat alqaul katika kukuza mambo matatu kwenye jamii zetu, tutapata suluhisho ya matatizo yetu. Kwanza, imani zetu tuzijitahidi kila siku, mtu ajitahidi kuangalia kiasi gani anakuza imani yake. Pili, ihtiramu yetu ya kuheshimiana sisi kwa sisi, akhlaq tuzikuze. Jambo la tatu, mshikamano, kwa sababu mshikamano lazima una pila zake, na katika pila zake ni imani na akhlaq. Mshikamano haupatikani pahali ambapo watu imani zao ni dhaifu na akhlaqi zao haziridhishi. Mpaka tujiangalie, tujirudi kwenye akhlaqi zetu na imani zetu. Tunapofanya ibada zetu zote, tuangalie imani yetu inakuwa kiasi gani, na tunavyotaamaliana tuangalie ni wapi tunakosea katika akhlaqi zetu. Mshikamano utapatikana kiurahisi sana. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu alghafurur rahim wal barrul karim.
Amu TV, the stories behind the scenes.